Moja kati ya sifa ambayo msanii Alikiba wa Bongo Flava anayo ni pamoja na utulivu, unyenyekevu pamoja na nidhamu ambayo Alikiba alionayo. Na hiyo yote inatokana na namna ambavyo Alikiba amejiamulia kuishi maisha yake ya kawaida. Alikiba ni tofauti kabisa na wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao kati yao wengi wanapenda maisha yao yawe ya Instagram, maisha yao yawe public na kila mtu aweze kufahamu namna ambavyo wanaishi. Lakini Alikiba amekuwa tofauti kabisa na story kubwa kabisa ambayo tumeipata siku ya leo. Kiukweli utapata kushangaa sana na kusema ndio maana Alikiba aliamua kuwa na maisha ya upole na maisha ya ukimya bila kusahau ya usirisiri. Mtangazaji wako ni Hansi David, kwa kifupi ni HD. Nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa support yake kubwa sana na kutazama Hot Chamber TV. Support yako wewe ni muhimu sana katika channel ya Hot Chamber TV. Leo hii katika kupitapita zangu moja kwa moja kupitia Instagram account ya mke wa Alikiba, ametupia video moja ambayo kwa namna moja au nyingine ameacha kila mtu mdomo wazi. Of course tumeshazoea kuingia Instagram na kukutana na watu maarufu kama kina Sanchi, akina Poshi ambao wamejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na mashapu yao namna ambavyo yalivyo. Of course watu wengi sana kupitia Instagram walipata kuhisi kwamba huenda Sanchi ndiyo mwanamke mwenye umbo zuri kabisa Tanzania pamoja na Afrika kiujumla, lakini watu wengine wakahisi kwamba huenda Poshi Queen ndiye mwanamke mwenye mvuto na mwenye umbo zuri sana kuliko wanawake wengine wote. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanya watu wengi tushangae kutoka kwa mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba amekuwa ni mtu mkimya sana na mambo yake yamekuwa chini chini kama ambavyo mume wake alivyo, na hata ukiona picha ya mke wa Alikiba imetupika internet, basi utaona hiyo picha ni mwanamke ambaye amevaa mavazi mazuri kabisa, mavazi ya Kiislamu ya kujisitiri mwili wake. Inasemekana hata kuona unywele wa mke wa Alikiba ni shida sana. Alikiba alipata mke mzuri kabisa, na kuna baadhi ya story ambazo alisema mke wa Alikiba pamoja na Alikiba wameachana naye, hawapo pamoja tena. Hizo story sidhani kama za kweli, kwani mpaka sasa hivi kila mtu yupo njia panda kujua kwamba Alikiba anaishi na mke wake au la. Lakini kwa kitu ambacho mke wa Alikiba amepata kutushangaza siku ya leo, kama ni kweli Alikiba ameachana na mke huyu, basi Alikiba ujue amepoteza kitu cha thamani sana. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram nimepata kutembelea moja kwa moja page ya mke wa Alikiba ambaye inafahamika kwa jina la Amina Khalif Kiba. Watu wengi mara ya kwanza walihisi kwamba huyu mwanamke hana akaunti ya Instagram, lakini hii hapa account inasemekana kwamba huenda ndiyo akaunti ya Instagram pekee ya mwanadada Amina Khalif Kiba. Sasa ameposti nini mke wa Alikiba? Huwa mara nyingi sana aposti na mara nyingi sana sio mtu wa kushinda mtandaoni kama ilivyo kwa wasanii wengine au wake wa wasanii wengine, kwa mfano Zari au Hamisa Mobetto. Mke wa Alikiba hayupo namna hiyo. Leo hii mke wa Alikiba ameposti video yake, watu wengi wanasema huyu ni yeye, na hiyo video inamuonesha anatembea step kwa step, anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini amevaa vazi zuri kabisa, vazi ambalo lina mstili juu mpaka chini, yani ameziba mpaka uso wake. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni pamoja na umbo la mke wa Alikiba. Hii hapo ni video ambayo mimi Hansi nimekuletea utazame kabisa kwa makini hiyo video na kuona umbo la mke wa Alikiba lilivyoshangaza dunia pamoja na ulimwengu kiujumla. Yes, hiyo ndio video ya mke wa Alikiba, lakini hiyo video kwa namna moja au nyingine imepata kuzua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Kwanza, baada tu ya kuposti hiyo video, watu wengi walibaki njia panda na watu wengi wanajiuliza, je, huyo ni Amina Khalif Kiba? Kwani sura yake kwa namna moja au nyingine amepata kuiziba, kwani wote tunajua ambavyo mke wa Alikiba anapenda kujisitiri. Hiyo nguo imemshepu kidogo, ni shepu nzuri kabisa, na watu wengi wanasema kwamba huenda huyu ndio mwanamke wa star, yani mke wa celeb wa Tanzania, wakina Diamond wote, mwanamke wa star mwenye shepu nzuri kuliko wanawake wote wa mastaa.
Unakubaliana na hilo? Na kama hukubaliani na hilo, basi utatazama kwa makini kabisa picha za Zari the Boss Lady. Ukitoka za Zari utaenda za Hamisa Mobetto, ukitoka za Hamisa Mobetto utakuja za Tanasha Donna, ukitoka za Tanasha Donna utakuja kwa wanawake wengine wa mastaa, na baadaye utakuja kuthaminisha ni nani ambaye ana umbo zuri kabisa kuzidi wanawake wote wa mastaa. Lakini asilimia kubwa sana wanasema kwamba mke wa Alikiba ndiye kiboko wa wake wote wa mastaa. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ambayo moja kwa moja nimepata kutoa kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa Instagram. Of course watu wengi sana wamepata kushangazwa na umbo la mke wa Alikiba, na watu wengi wanasema kama ni kweli Alikiba ameachana na mwanamke huyo, basi itabidi moja kwa moja amfuate Kenya na kumwomba msamaha, waweze kurudi Tanzania na waweze kuishi kwa pamoja, kwani kama amempoteza basi Alikiba atakuwa amepoteza kitu cha thamani sana. Story ya mke wa Alikiba pamoja na Alikiba kuachana, watu wengi sana bado wapo njia panda, lakini inasemekana bado mke wa Alikiba hajarudi Tanzania, na kweli hatujaona picha yoyote ambayo ipo Tanzania, ambayo yupo Tanzania, na watu wengi wanasema huenda ni kweli yale maneno ya kusema ameachana ni kweli, lakini Alikiba mwenyewe alipata kuhojiwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali na alisema kwamba mke wake yupo Kenya anafanya kazi. Sasa kwa lile shepu kufanya kazi kwa namna moja au nyingine, watu wanahisi kwamba Alikiba kai chonjo sana, anaweza akahibiwa na wajanja wa huko Kenya. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, lakini cha muhimu sana ni kuombe uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stories pamoja na matukio mbalimbali. Nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa support yake kubwa sana kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nimshukuru kila mmoja na mwishoni nimtakie kila mmoja wakati mwema.
Touch of Star.